Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du, qala Allah ta'ala: wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ni wajibu mwanadamu kukithirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala lisanihi wa afualihi, kwa ulimi kutamka mara kwa mara alhamdulillah, na kwa vitendo kuweza kutekeleza ibada zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomwekea au alizomwamrisha. Mwanadamu akifikiria kiwango kama hichi, ndio ameweza kukubali bismil insan, ameweza kukubali jina la wanadamu, kwa sababu ikiwa hakukubali kwa maana hayo, mwanadamu kama huyu hata haiwezekani kunasibishwa na hayawani, kwa sababu hayawani na wao wanao nidhamu ya kiwao au ya kivao, namna walivyowekewa katika maisha yao. Utaona nam kuku, kila kuku ikifika jioni hukimbilia kwenye hafadha yake, maskani yake, nyumba yake, na kama amekosa njia atangia sehemu yoyote ili awe ni mwenye kuistiri. Lakini weza kumwona mwanadamu usiku huzunguka, imeingia saa 5, imeingia saa 6, imeingia saa 7, imeingia saa 8, ndio pengine endo nyumbani kwake. Amekuwa kwenye baraza kwa uraibu sampuli mbalimbali, amekuwa kwenye mizunguko ya sampuli mbalimbali, lakini kwa namna mizunguko yenyewe haina faida ya kidunia katika halali wala haina faida ya kiakhira, bali zikipatikana ni faida za kishaitani. Usingizi amekosa, kuzungumza na watu wake ndani ya nyumba Amekosa, kuwaliwaza watoto wake amekosa. Lakini kila kuku ikifika jioni hukimbilia maskani yake. Ana watoto, akusanya watoto wake akawahifadhi. Sasa utakuta ismul insan ni jina ambalo lina muhimu kwa yule mwenyewe ambao ameitwa nalo, aweze kulitekeleza jina kama hili. Kwa hivyo mwanadamu huwajibika kukariri alhamdulillah akitamka kwa ulimi wake na kutekeleza shukurani kwa ndia za ibada alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi itakuwa amesikilia amuwaswala ila darajati al-insani, amesikilia daraja ya kibinadamu. Ikhwatal iman, Ijumaa iliyopita tulikuwa tukisikiliza qatlul aulad, kuuliwa kwa vijana, sio kuhuishwa kwa vijana, kuuliwa kwa vijana. Kuuliwa kwa vijana ni sampuli nyingi sana, mbali na ile sampuli ambayo tuelewa, pengine kijana umkate kichwa, kijana pengine umdunge kisu, lakini kuna na sampuli nyingi ambazo tuliweza kuelezewa. Lakini jambo kubwa katika kuwaua vijana ni kutowashughulikia, kutowatia akilini kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokupa ile amana na akakwambia uweze kuitunza amana kama hiyo ambayo aliokupa. Sababu sio kila mwanadamu aweza kumiliki vijana, la, ni kila yule ambaye kwamba amepata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu ana nguvu zaidi yako wewe, aweza kulala na mkewe akatembea kilomita kadhaa kwa siku. Wewe pengine ni kilomita moja kwa kila baada ya mwezi, yeye kilomita kadhaa kwa siku, lakini asiafikiwe katika upande wa watoto, kwa sababu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ambaye kwamba umeafikiwa, ufahamu kwamba ukimbie jambo la kuwaua watoto, ukimbie jambo la kupoteza nafasi za watoto. Ni maudhui ambayo yaliweza kusikika kwa namna ambayo alifahamu mwenye kufahamu, na pengine mwingine alikuwa ni mwenye kughafilika au ni mwenye kusinzia, lakini kwamba vingi waliweza kufahamu maudhui kama haya ambayo yaliyozungumzwa. Naam, leo tuko pale pale katika masala ya vijana, lakini itakuwa ni uslub wa tarbia am tarbiyatul aulad, itakuwa ni uslubu ya namna ya kuwalea vijana na namna ya kwenda na vijana, ikiwa tayari ni amana tumepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba jueni hakika ya mali yenu na hakika ya watoto wenu inakuwa ni fitna yule. Mali yenu, zijana zenu inakuwa ni fitna yule. Na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna malipo ambayo yalokuwa ni makubwa wakati itakapokuwa mali yake mwanadamu ameweza kuyasulisha pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuwasilisha mali kama hayo. Na itakapokuwa mwanadamu ameweza kumwangalia mtoto wake katika hali ile ambayo kwamba sheria yataka, basi tayari huyo ameweza kutekeleza, na itakuwa mtu kama huyu mali yake na vijana zake haikuwa ni fitna kabisa, kwa sababu alikwenda na uslubu ambao aloutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binisbati hadhihi al-aya yajibu ala al-abai tarbiyatu abnaihim bi an yuhsinu ta'limahum wa ta'dibahum. Kwa nisba ya aya kama hii huwajibika kwa kila baba au huwajibika kwa mababa kuwa watawalea vijana zao, bi an yuhsinu ta'limahum, kwa kufanya uzuri namna ya kuwafundisha wao, kuwafundisha namna ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafundisha namna ya kujua mitumi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwafundisha namna ya kujua kila kitu ambacho kitawasaidia katika maisha yao ya dunia na maisha yao ya akhira. Wayamnauhum min quranai sui wa khulatai sharri, na kuwazuilia wao na kushikamana na marafiki ambao walokuwa wabaya, na kutangamana na watu ambao kwamba walokuwa ni washari, watu walokuwa na mashari, wafanye vitu za mfano wa namna hii, kuwa watawapa taalimu ambayo itakuwa ni yenye kuwasaidia katika maisha yao ya dunia na kuwasaidia katika maisha yao ya akhira, na kuweza kuepusha na wale ambao watakuwa ni wabaya. Wayaghrisu fi qulubihim ma'rifata alhaqi wa din, na kupandisha au na kuvika katika nyoyoni mwao ujuzi au kujua haki na kujua dini. Yani iwe mara kwa mara Ni kuufanya moyo umeweza kumiza au kuhifadhi haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki za mitume alayhi salatu wasalam, haki za wanadamu wenzake, haki ya wanadamu, na kuiua dini, haki ya kuiua dini, yani asiweze kwenda kinyume na kiumbe mwingine kabisa, yani aweze kwenda sambamba na wanadamu wake. Hal kadhalika waingize katika nyoyo zao mahabbata alkhairi, vijana kama wale wawe ni wenye kupenda mambo ya kheri. Amesikia kuna muhadhara leo msikitini, basi kukimbilia haraka haraka. Amesikia kuna darasa msikitini, basi kukimbilia haraka haraka. Amesikia kuna mazishi, naye kukimbilia haraka haraka. Amesikia kuna ijtimai, amesikia kuna hizbu ya tilawati alquran, basi kuweza kusikilia haraka haraka. Hali kadhalika isiwe ni kijana ambaye kwamba yani wa kuweza kuinuka asubuhi kuweza kutambua kesho kuna harusi pahala fulani, leo kuna harusi pahala fulani mchana, kesho kutwa kuna harusi pahala fulani, apate kadi, apate uwalishi, asipate, lakini yeye ni mwana wa mbele. Lakini wakati salati aljuma, wakati wa kuswaliwa juma ikawa, au wakati wa kuswaliwa swala za jamaa ikawa hayupo hapo, haisabiwi kwamba yeye ni kijana naye wa Kiislamu. La, iwe wazazi ni kutia ndani mwa nyoyo zao mahabbata alkhairi, mahaba ya kupenda mambo ya nini, ya khairi, wasalihin, na kuwapenda watu ambao kwamba walokuwa wema. Ndani mwa simu zao walioko ni shuyukh aina mbalimbali, mufassiruna wa muadhiruna wa muarikhuna, walioko ndani ya simu yake ikawa ni mufassiri fulani, walioko ndani mwa simu zao walioko ni muhadhiruna fulani, walioko ni wenye kutoa tarikhi fulani, walioko ni qura sampuli mbalimbali. Ikawa kijana kama yule akikaa kazi yake asikiza Qurani kwenye simu, asikiza mawaidha kwenye simu, asikiza tarikhi kwenye simu, asikiliza asikiliza asikiliza. Hapa itakuwa kumeweza kupatikana kazi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa wazazi wa vijana au wazazi wa watoto. Mtume alayhi salatu wasalam asema kuwa kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila chenye kuzaliwa huzaliwa kwenye umbo ambalo tayari ni la mardhia, maana ni kiumbe ambacho kilichokuwa safi, bado hakiko kwenye madhambi, lakini asili kiko katika nini? Katika kheri. Sema ai innahu qabilun wa mutaahilun lilkhairi wa sharri, maana yeye Kijana kama yule anapozaliwa huwa ana uhalia tayari katika mambo ya kheri, akiwa atakuwa ni mwenye kupelekwa, naam, na ikiwa kwenye mambo ya shari akipelekwa, naam, kwa sababu ukali mdogo, akisukuma akisukuma atakuwa ni mwenye kwenda kule ambapo kwamba atapelekwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mtoto kama huyu ni kwamba tu kilichobakia faabawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, yule mwenye kumlea akiwa ni baba, akiwa ni mama, akiwa ni ami, ndiyo basi aweza kumpeleka katika Wayahudi, aweza kumpeleka katika wale majusi ambao wenye kuabudu jua na mwezi. Na akiamua kumpeleka katika uzuri, basi atakwenda katika nini? Katika uzuri. Sasa hii ni kazi ya kila mmoja kuangalia, je, mtoto wake ataingia au yuko kwenye nisba gani ya Uyahudi, ya Unaswara, ya Umajusi au ya Uislamu? Ikiwa atakuwa yuko kwenye Uislamu, maana ni kwamba itakuwa amebeba akhlaq, maana itakuwa amebeba awamirillah, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amezibeba. Ni baraza gani atakaa? Je, nyele atakata namna gani? Je, mavazi atavaa namna gani? Je, matembezi atakuwa ni yapi? Je, marafiki zake watakuwa ni wapi? Sasa ikiwa hizi zote zitakuwa ni zizuri, ndiyo kijana kama huyu sasa ameingia kwenye nini? Kwenye tarbia tu ya sawasawa ambayo kwamba ni ya Kiislamu. Na ikiwa sio namna hiyo, basi itakuwa ni mushkili, yula mishkili. Mtoto atainukia namna anavyotaka yeye kuinukia, bila wewe kumjulia na bila wewe kumfanyia mipango, basi itakuwa ni matatizo. Mtoto kama yule hatasoma, atakuwa mraibu. Mtoto kama yule atakuwa mwenye kupiga mareka watu, basi atafikia pahala ambapo sipo, na wewe itakuwa ni mas'ulu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni watungwa na kila nyote ni wenye kutunga na kila mtunga ni mwenye kuulizwa. Kila mwenye kutunga ni mwenye kuulizwa na kila ambacho alichokichunga. Je, amekichunga katika hala ambayo ilikuwa ni sawasawa au amekichunga katika hala ambayo kwamba ilikuwa ni gani? Na hapo itakuwa ukienda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitakuwa ni kama majaji wetu au kama makochi yetu au kama mawakili zetu. Umekwenda usiku, umempatia pesa, amekufundisha zungumza namna kadhaa. La, alyawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Huu ulimi wako ambao hapa ulimwengu, hapa ndani ya ulimwengu ilikuwa ni hodari sana namna ya kujitetea. Mtu adhulumu kisha akawa ni hodari na kuitetea akashinda, ikawa yule mwenzake amemdhulumu kisha anamsababisha akawa uko ndani ya jela. Ukienda jela kule au rumende, si kila aliyokuwa kule amefungwa kwa haki. Wako waliofungwa kwa haki na wako ambao kwamba wamefungwa kwa njia nini? Kwa njia ya dhulma. Haya ni mambo yako.
Lakini mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayatakuwa ni namna hiyo kabisa. Ni mahakama ambayo ni ya kweli. Ulimi wako utakuwa umefungwa, ni ziungo zako ndio zitazungumza, ni ziungo zako ndio zitakuwa zenye kushuhudia. Mtoto huyu ulimlea namna gani wewe, na uliweza kumbeba namna gani? Je, ilikuwa masulia yako ni baada aljuma tayari umemhesabu biriani au umemhesabu pilau ya kuku au umemhesabu wali na maini na maziwa, basi ndiyo kazi yako hii? La, hapo huyafikia. Mpe mchicha na sima ya wisha wa mahindi, lakini huku upande wa tarbia na upande wa dini amekusanya. Umeweza kufaulu kwa namna ambao kulokuwa ni kukubwa sana. Waqad jaa rajulun ila amiri almu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu yashku uquqa ibnihi. Alikuja bwana mmoja kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu akishtakia matusi ya mtoto wake. Yashku uquqa ibnihi, ashtakia matusi ya mtoto wake kuwa yuwamtukana, yuwamwambia namna kadhaa, yuwamwambia namna kadhaa. Sayyidina Umar, fa ahdara Umar alwalada, akamleta kwenye hadhara Sayyidina Umar, ikawa wakana atabahu, ikawa humlaumu namna alivyokuwa akielezewa na babake, ikawa mlaumu yale matusi ambayo kwamba akimwambia babake. Amlaumu nani? Amlaumu mtoto Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Hamtukani, hankarapiki, hamuoneshi zishindo, amulaumu tu kwa taratibu, kutaka kuyua tatizo liko pahala gani. Amwambia kwa upole kutaka kuyua zaidi pengine mushkili uko pahala gani. Qala alwalad ya amira almu'minin alaysa lilwaladi huququn ala abihi? Kijana pale pale akainua sauti amwambia, ya amira almu'minin, e amir almu'minin. Kijana mdogo, angalia kwanza anavyomuita amir almu'minin, amuita kwa ndia ya heshima, si kijana kumuita babake we buda bwana, we mzee bwana, we baba bwana, bwana bwana, bila ya kufikiria kwamba ulimi ule na nguvu kama ile mpaka ukatamka ni maziwa ya kupitia kwa babako na chakula kilichopitia kwa babako na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ukafikia hapo, lakini ukawa hutajali wewe, yule ni babako au yule ni mamako au yule ni ami yako amekulea. Lakini kijana huyo alioshtakiwa kwa Sayyidina Umar, lugha anayotumia sikia asema, ya amira almu'minin, e amir almu'minin, alaysa lilwaladi huququn ala abihi? Je, hakuna kwa mtoto haki kwa babake? Hakuna ya amir almu'minin? Qala amir almu'minin, bala, kwani kunao haki, kunao haki kwa kijana yule babake, lazima azipate. Qala alwalad Kijana akasema, fama hiya ya amira almuminin, hizi haki ni zipi e amira almuminin? Ni zipi haki kama hizi za kijana kwa babake azipate? Akamwambia, kwanza, ayanqiya ummahu wa yuhsina asma'u wa yuallimahu alkitaba ay alquran. Akamwambia kitu cha kwanza ni kumteulia mamake. Ule kijana ateuliwe mama ambaye ameweza kunasibiana naye kijana kama yule. Kwanza baba awajibike, ni mama gani atakuwa ni mama wa mwanawe, au ni mama gani atakuwa ni mama wa watoto wake kwa jumla wote. Wa yuhsina ismahu, na jina lake alifanye zuri, jina lake alifanye zuri. Leo kijana wa leo akiitwa barabarani Ronaldo, furahi na ukumare kwa mapana, mpaka jina lake la Muhammad likasaulika. Akiitwa Muhammad utafutwa ni nani? Akiitwa Muhammad yeye mwenyewe haitambui ni nani, mpaka asikie Ronaldo ndiyo atakuwa ni mwenye kushuka kwamba ni mimi naitwa. Au asikie aitwa Mourinho ndiyo ataweza kutambua naitwa ni mimi, lakini la Muhammad hawezi kulichambua. Sayyidina Umar amwambia yule kijana, kwa la pili, mzee amteulie mwanawe jina lililokuwa zuri. Akamwambia la tatu, ayuallimahu alkitaba ay alqur'ana, amfundishe Qur'ani. Akamhisabia mambo matatu haya ambayo kwamba ndio yatakuwa ndio asili. Kwa nini? Kwa sababu al-ummu al-madrasa, mama ndiyo madrasa. Mama ikiwa amekuwa sawa, basi kijana atakuwa sawa. Kisha lile jina nalo likiwa tayari ni zuri, wakitakapokuwa mama ni madrasa, na jina nalo litafuata tabia. Ikiwa ni Hasan, kwa hivyo itakuwa ni Hasan fi umurihi. Ikiwa ni Salim, itakuwa ni Salim minal uyubi, ameweza kusalimikana na mambo ya nini? Ya aibu. Ikiwa ni Rashid, ni mina rashidina, ni katika nani? Katika uongozi. Kijana akamwangalia mzee wake na kumwangalia Sayyidina Umar ambaye tayari ni hakimu, amwambia, ya amira almu'minin, inna abi ma faala shay'an min dhalika. Amba inna abi, tena atumia taukidi katika nini? Katika maneno yake. Amwambia inna abi, hakika babangu, ma faala shay'an min dhalika, lam yaf'al shay'an min dhalika, hajafanya chochote katika hayo. Lam yaf'al shay'an min dhalika, hajafanya chochote katika hayo babangu. Kijana bado hayakoma kuendelea, asema wa amma ummi zinjiya kanat limajusiyi, na mamangu ni katika wale watu ambao weusi weusi namna hii, si weusi wa rangi tu, ni weusi ambao kwamba yani wako na udhaifu fulani katika masala ya kitarbia au masala ya kidini. Kisa kanat limajusi, huyu ni katika wale majusi wenye kuabudu jua na mwezi. Aelezea sasa kijana tarikhi ya nini? Ya mamake. Yani mamake ameteuliwa ndiye huyu na ndiyo huyu mfano wa namna hii, mama kama huyu. Kisha akisema kadhalika, Wasamani jula ay khumfasa, na ameniita huyu baba, ameniita jina nini? Julan. Julan, wale Waarabu wasema ni nani? Khumfasaun. Khumfasau ni wale wadudu mabombo ambao mwanadamu baada ya kufanya haja au kiumbe chochote, baada ya kufanya haja kwenye msitu au kwenye pori au kwenye makawanda, henda wakasinyanga kama ziguloli na mleleo, kisha wakasingirisha mpaka wale wadudu wenyewe huitwa nani? Huitwa singirisha. Haya, mtoto amekwenda kuitwa nyinyi, amekwenda kuitwa Julan, singirisha, maana kwamba ni mdudu mwenye kusingirisha haja baada ya kumesinyanga kama ziguloli. Sasa yeye watumaini, ukiwa kama mzazi umemwita mtoto wako jina kama hili, je, wataka kuingilia nyumbani na harufu mbaya au kuingilia nyumbani na harufu ya miski? Wataka kuingilia harufu gani ya miski? Hujamuita jina la miski, angaliingia ndani ya nyumbani kwako na nini na miski. Ulimuita jina la singirisha, mwenye kusingirisha zile haja baada zimezisinyanga kama gololi, ndio kuweka kwenye stoki, ndio chakula chake katika maisha yake. Kisha akimwambia Sayyidina Umar kwamba walam yuallimni fi kitabin harfan wahidan, pia baba kama huyu hakunifundisha mimi hata harufu moja katika kitabu, bado hakunifundisha mimi hata harufu moja katika nini? Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzungumzaji hapo alikuwa nani? Alikuwa ni mtoto, naye aelezea mashtaka yake na lawama zake kwa nani? Kwa Amirul Mu'minina Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Judgment ya jaji alitoa ikiwa ni gani, ambaye ni Sayyidina Umar. Sayyidina Umar iltafata ila rajuli, alizungua uso akamwangalia ule baba. Faqala, akasema, jita tashku uquqa ibnika, umekuja uwashtakia matusi ya mtoto wako, na filal kuwa wewe ndio tayari umezee kumtukana kabla yeye, wewe tayari umemtukana kabla yeye. Wa asata kabla an yusia ilaika, tayari wewe ushamfanyia vibaya, bado yeye hayakufanyia vibaya. Baba hana chake hapa. Ikhwata iman, tukirudi tukiwa kama vijana wengine ambao bado hatujaoa, tuteue mamama wa vijana wetu. Leo kijana kama wewe, barobaro kama wewe, mara nyingi sana ukisha kupitwa na kibinti ambao kwamba ni ghairu muslima, ambaye si wa Kiislamu, amevaa sikati, amevaa kitishati kimembanabana, tayari umezie kuathirika. Huna namna, huna mbele, huna nyuma. Na pengine utachwambia au utambia babako kwamba nitamsilimisha, lakini ufahamu ataisilimu kwa ajili gani? Ya kumwoa. Mahaba yakiisha arudi alikotoka. Vijana waliozaliwa huwezi kuwalea wewe, sababu sisi ambayo ya vijana wa kisasa mara nyingi sana vijana kama hawalelewi na mababu zao, basi kijana hakuna kazi yoyote ataifanya. Sasa mke umemwacha arudi alikotoka. Vijana hutaki kuwasimamia, wanachukuliwa wendao kwenye dini nyingine ambayo kwamba si ya Kiislamu. Na naam, wewe kama wewe, hebu Tukua talenti uplani kwenye mji wako wa Gongoni. Wewe kama uko Mombasa, kwenu ni Mombasa au waishi Mombasa, wewe kama wewe ikiwa waishi Malindi, hebu talenti plani kwenye mji wako, utapata leo ni vijana wangapi ambao kwamba yani walizaliwa na mababa wa Kiislamu na mabinti ambao kwamba waloislimu, kisha baadaye wakataa wakaachana, wale mabinti wamerudi kule kule, na vijana badala baba kuwachukua amewaacha, nao wamekwenda kuingiza kwenye misingi mingine. Talenti kinyume na maana hiyo pia mume kwa mke, chulokuwa naye ni binti ya Kiislamu, alokuja ni mtu ataka kuislimu kuoa, baadaye ameacha. Kwa hisani yako, hebu kuanzia leo ukitoka Juma, hebu plani, kisha uweze kuangalia hasara ambayo kwamba inayopatikana, kisha uweze kujua kwamba haya ni majukumu utakwenda kuyabeba wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, maudhui ni marefu sana na yataka kuelezewa sana kwa undani, lakini kwa haya matatu ambayo kwamba tumeweza kuyazungumza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.